Karibu sana mtazamaji wa Clan TV Online. Mimi ni Sports Lady Tatu Omar. Ni mara baada ya draw tumeona kwamba Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri, na hapa tumeingia mtaani kuzungumza na wadau wa soka juu ya swala hili la draw, ambapo Simba wao wanakwenda kucheza mechi ya ufunguzi katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Tuende tukasikie baadhi ya wadau wa soka katika mkoa wa Morogoro wakienda kutoa maoni yao juu ya swala hili.
Kwa majina naitwa Isa almaarufu King Rusogo, napatikana Morogoro Masika. Ni mdau wa soka hapa nchini Tanzania na mkoa wa Morogoro. Nimeiona Super League ambayo Simba Sports Club imepangwa na Al Ahly. Binafsi naona mpira mzuri ambao utakaochezwa kuanzia Tanzania na pale Uarabuni, kwa sababu kwa usajili wa Simba amesajili vizuri wa kujiamini na mara nyingi anapata matokeo akiwa Dar es Salaam katika uwanja wake wa Lunyas pale Dar es Salaam, lakini huwa anapata matokeo finyu sana akiwa pale Dar es Salaam, na ndio mara nyingi inamkosti hata anapokuwa anatoka nje ya uwanja wake, huwa yeye sasa anaenda kufungwa goli nyingi. Mimi nilikuwa napenda au naiomba timu ya hapa Tanzania, maana ni timu ya nyumbani, timu ya Simba Sports Club iweze kuperform goli nyingi, kuifunga timu ya Al Ahly hapa nyumbani, at least tupate kuanzia goli 2 kwenda juu, tutakuwa tayari tumejiwekea nafasi fulani ya kuweza kusonga mbele. Lakini kama tutaweza kupata kale kagoli ketu kamoja ambako ndiko tunajivunia kuifunga Al Ahly, tutakuwa tayari tunajitengenezea tiketi ya kuondoka kwenye mashindano, kwa sababu kwanza tumepewa heshima kubwa ya sisi kuwa tunaifungua Super League hapa Tanzania katika uwanja wetu wa pale uwanja Benjamin Mkapa. Ni heshima kubwa sana kwenye swala zima la soka hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu katika historia ya soka ndo tunaianza Super League na kwa mara ya kwanza inachezwa katika ardhi yetu hapa Tanzania. Mimi kama mdau wa soka naiombea timu yetu ya hapa nyumbani, timu ya Simba Sports Club iweze kufanya vizuri katika mashindano haya, kwa sababu itakuwa inatutengenezea kitu kizuri katika nchi yetu ya Tanzania na bara zima la Afrika. Na nina imani kama tutaweza kutoka kwenye nafasi hii kwenda nafasi inayofuata, kutoka kwenye nafasi hii kwenda kwenye nafasi inayofuata, Simba Sports Club itakuwa timu kubwa sana katika mashindano katika bara letu la Afrika, na timu itakuwa timu tishio sana katika bara letu la Afrika, kwa sababu kwa sasa hivi ukiongelea swala la mpira hapa barani Afrika huwezi kosa kuiongelea Al Ahly. Ndio mabingwa wa Champions League na wao ndio wanashikilia rekodi ya nafasi ya kwanza kama sikosei kwenye vilabu. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kumtoa yeye kwenye nafasi hii ya awali, basi mimi naweza nikasema Simba Sports Club itashika nafasi kubwa sana katika viwango vya soka barani Afrika. Lakini kingine nikiweke wazi kwenye upande wa viongozi wetu wa Tanzania. Viongozi wa Tanzania wasilione hili ni jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Ni jambo la kuiheshimisha nchi, ni jambo la kuheshimisha soka letu hapa Tanzania. Kwa sababu kama tutaweza kuitengeneza vizuri Simba, tutaweza kuiandaa vizuri Simba, mafanikio haya hayatakuwa ya Simba tu, bali yatakuwa mafanikio ya soka letu hapa nchini Tanzania, kuanzia ngazi za vilabu mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa kiserikali, viongozi wa soka wawe bega kwa bega na sisi pia wananchi wa Tanzania tuwe bega kwa bega na timu yetu ambayo imepata nafasi, niseme kwamba ndio iliyopata nafasi kwenye nchi yetu kwenda kushiriki mashindano ya Super League hapa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani za dhati kwenye swala hili la mpira wa miguu katika nchi yetu ya Tanzania ambalo litakaloendelea siku chache zijazo kwenye uwanja wa Lunyasi pale Dar es Salaam. Mimi kama mdau wa soka nitakuwepo pale Dar es Salaam. Nina imani labda Mwenyezi Mungu kama atachukua uhai wake, basi ninachokipanga mimi naye Mungu anapanga, lakini mipango iliyokuwepo kwangu mimi na imani kwamba nitakuwepo Dar es Salaam.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Mziwanda, mdau wa soka kutoka hapa Masika Morogoro. Mimi nafikiri kwamba draw jana tumeiona sisi wote kama Watanzania, draw imechezeshwa na mwakilishi wetu kwenye ile michuano ni Simba Sports. Mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi kwanza napenda Pongeze sana Simba kwa kazi kubwa yote ambayo wameifanya kwa miaka 5 ya hivi karibuni. Hii ndio chachu kubwa ambayo imewafanya wao mpaka hivi karibuni wameweza kuwepo kwenye hili kombe ambalo ni kubwa na lina thamani kubwa. Lakini kuhusiana na performance yao pamoja na uwezo wao, ukiwatazama National Al Ahly, ukiwatazama na Simba, mimi nafikiri kwamba ni level mbili tofauti sana. Japo mpira kwamba unakuwa una mambo mengi, kwamba lolote linaweza likatokea, lakini sina uhakika sana kama National Al Ahly wanaweza wakakubali leo hii kwamba hii michuano ni mipya, na wale wao huwa wanapenda historia. Ile ni timu ya kihistoria na ni timu ya karne. Kwa karne hii hapa hakuna timu kama ile pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Simba wao wanachotakiwa kukifanya ni kujaribu kuangalia kwamba wao watapambana vipi ili mradi wao waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini mimi nafikiri kwamba kama mdau, mimi ninavyoona, mimi sioni nafasi ya Simba kusonga mbele. Mimi nafikiri kwamba sisi kama Watanzania wote kwa pamoja, hebu tungeungana kuwashauri kidogo Simba, labda ile michuano yani labda tu angeachana nayo kabisa kwa
Majina naitwa Hussein Mwinyi almaarufu ya Kisharo. Simba kukutana nao na Al Ahly ni pale pale tu tulipoanzia ndipo tunapoishia. Hasa hususani kwa muonekano wa sasa hivi Simba kweli inajitafuta, hasa hususani kwa mwaka jana, miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna watu wanaweza wakawasaidia, wanakutana na National Al kidogo anajitahidi kwa huku, anaweza akafungwa goli moja kule wanafungwa tano nini, ila kwa sasa hivi hata wale watu waliokuwa wanawasaidia mara ya kwanza sasa hivi energy yao imeshuka, ni down. Alafu isitoshe pia hata ule usajili wao kidogo haushawishi, na ndio maana hata sisi hapa tulikuwa wapenzi wa Simba tunajitahidi kurudi nyuma. Sasa hivi vibe limetutoka kabisa, hapo hususani tunaona kama uwekezaji wetu haututendei fair. Sisi kama Simba kweli tunahitaji tufike nusu finali, sio kwa uwekezaji huu, kwa maana uwekezaji wa Simba Sports Club kwa sasa hivi tunavyoona kweli Mohamed Dewji mwekezaji wetu anatuzungumzia kweli, anawekeza na kweli pesa anawekeza, kwa sababu Simba miaka ya nyuma kabla Mo Dewji na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kweli tuna prove, ila kuprove sio hapa, kuprove twende mbele, lakini sasa hivi tunachoona tumeprove kufika kwenye robo, imekuwa sisi hapa ndo kombe letu robo robo, kila siku tu watu wanatuzungumzia hapa hapa robo robo, na mafanikio ya kutoka hapa robo kwenda nusu hatuyaoni kwa sababu ya uwekezaji wetu. Kweli sisi tunafika robo tu, malengo yetu twende nusu finali. Kweli twende nusu finali jamani, ndio tunaenda tunakuwa na backup yetu fullback sasa hivi akiumia Enoch Enonga, hatuna mtu kama vile hapa sasa hivi kimfano akiumia Chemaloni tulikuwa akiumia hamna mtu. Ukimwangalia mtu kama Shomari Kapombe Shabalala badala hamna. Sasa hivi leo hii unaozungumzia kama upande wa pili wenzetu Yanga, mtu kama Juma Shabani anaachiwa anaondoka ligi kuu ya Tanzania. Hata sisi kwetu alikuwa anafaa kwa backup ya Shomari Kapombe. Kwa watu kama wale sisi hatuna. Sasa hivi akiumia mtu kama Ismail Mwembe tunapomuita kwenye international game, manake yule pale anajifunza, sio akupe kitu, yule anajifunza. Sasa tunakutana na watu ambao tunahitaji wafanye mbele, ila kama kweli sisi hapa mpira wanacheza chini, na sisi tunataka tuweke chini mpira tuone kweli cheza twende mbele, National Al ndio, ila kwa chini kama tuna uwezo wa kufunga goli moja kwa kufunga magoli matano, kama kweli tunakuwa tuna uwekezaji mzuri, tuna uwezo wa National Al kuwatoa, sio kuwafunga goli moja wao watufunge tano. Sisi tuna uwezo wa kuwafunga mbili bila huku kwetu na kule kwao tunaweza tukawapiga tunawatoa tu, ila isipokuwa kwa uwekezaji wetu kwa Mohamed Dewji, kwa kweli tunaomba tuongezee kidogo kwenye swala la uwekezaji. Alafu naso hususani kama inawezekana mwekezaji asiwe mmoja peke yake, maana kila siku anatuambia anapata hasara. Kama anapata hasara, kuna wengi tulikuwa hatumjui Mohamed Dewji, ila tumemjua baada ya uwekezaji. Sasa kwa sasa hivi anavyotuambia hivi, bosi anatuletea watu, anatuambia bosi wetu kidole juu, bosi Shongondo dakika mbili, mara wao naachia timu, mara afanya hivi napata hasara. Kama anapata hasara basi apate hasara, aachie moja kwa moja, kwa maana kwamba hata Manji alikuwaga anapata hasara kaachia. Leo hii wenzetu wamempata GSM wanajidai, kwa hata sisi huenda ikawa achie tu, tutateseka miezi kadhaa au muda fulani, lakini baada hapo tutakuja tutampata bosi ambaye anaweza akatuwekezea vizuri, tunaenda kule. Sisi hatutaki timu yetu ile inafika robo finali tu, au timu yetu ile inaitwa ya robo robo. Robo robo hakuna kombe la robo. Sisi tunahitaji tufike finali na tuitwe kweli mabingwa, sio tuitwe tu hapa ni wakubwa afu ukubwa wetu ukubwa mabuyu inakuwa sio. Sisi hatupendi Morogoro mkunde Simba tufikiwe tu tuigize Tumekamatiwa mlangoni, sisi tunahitaji mafanikio na mafanikio hayaji hivi hivi. Mwekezaji tunamwomba awekeze.
Na hao ni baadhi ya wadau wa soka katika mkoa wa Morogoro wakitoa maoni yao juu ya Simba kupangwa na klabu ya Al Ahly ya Misri ambapo watakwenda kuanza mechi yao ya kwanza ya ufunguzi. Mimi ni Sports Lady Tatu Omar, endelea kusubscribe chaneli yetu ya Clan TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.